Uwanja wa Benjamin Mkapa, kocha wa Yanga.
Do you see the performance of the team?
How this is great for our country to qualify to the AFCON.
Kocha Makombelo. Kocha Makombelo. Asante kochi.
Coach, any comment for Climate Mzize performance?
Beautiful. Great. Amazing.
Bora. Ukiwa na ligi bora, it's obvious utakuwa na timu ya taifa bora. Leo tumeonyesha Afrika namna gani ambavyo tumekuwa na ligi bora na mwisho wa siku tumeweza kufuzu.
Pengine wachezaji wa kigeni wanachagiza viwango vya wachezaji wetu wazawa kuwa juu kwa namna moja au nyingine.
Of course. Wachezaji wa kimataifa wamekuwa wanaiboost kwa namna moja au nyingine ligi yetu, na mwisho wa siku tunamshukuru Mungu. Mchango wao umewaambukiza vijana na mwisho wa siku leo tumeweza kupata matokeo. Nimepiga makelele kweli kweli mpaka sauti imekauka. Sina mengi ya kuongea zaidi. Asante.
Swala la mwisho, swala la mwisho.
Swala la mwisho.
Tia neno kidogo kwenye performance ya Msuva.
Msuva ni big player katika wachezaji ambao tumekuwa nao kwenye taifa letu kwenye kipindi cha miaka 10 iliyopita. Msuva ni mmoja kati ya wachezaji bora ambao tumekuwa nao, na leo ametuvusha kutupeleka Morocco. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumpongeza yeye, lakini kuipongeza timu nzima ambayo imeanza, imecheza na wale ambao walikuwa nje, lakini kubwa zaidi iende kwa mashabiki ambao wamejitokeza. Unajua, kwa namna moja au nyingine ile crowd ya mashabiki 64,000 juu ndio ilikuwa mchango ya wachezaji kuweza kuwapush na kuweza kupata matokeo. Mwisho wa siku sina mengi ya kusema zaidi ya kusema alhamdulillah, tunakutana Morocco. Asanteni.
Mungu ibariki Tanzania.
Mungu ibariki Tanzania.
Ngoja nimalize hapo. Kidogo mbaya mwanangu nimekufikia.
Makubwa anayafanya kwenye sekta ya michezo, ameiwezesha hii timu kufika hapa ilipofika. Hamasa yake ni kubwa, kuanzia kwenye kuwezesha timu na mambo kama hayo, kuwahamasisha Watanzania kuja uwanjani. Wote ni mashahidi, nina imani hata ujio wa Watanzania wengi uwanjani umekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuwapa motivation wachezaji wetu. Watanzania tunawashukuru sana na tuendelee kuja kwa wingi kwenye timu yetu ya taifa. Wakiona wingi wetu wanakuwa motivated.
Kwa namna unavyoiona kikosi cha timu ya taifa Tanzania AFCON 2025, unapata picha gani?
Mimi napata picha nzuri kwa sababu ni uwazi kwamba kuna improvement kubwa. Timu yetu ya taifa ilivyokuwa na ilivyo sivyo ilivyo, haifanani. Kuna improvement kubwa na naamini kwa sababu kuna technical bench liko pale, TFF kwa nafasi yao wataendelea kuinua kikosi chetu vizuri. Tuna vijana wengi upcoming under 20, under 23. Nina imani maandalizi ya kuelekea 25 yatakuwa mazuri zaidi na timu itaimarika zaidi ya hapa ilivyo.
Makocha wazao wanaivusha Tanzania.
Mimi ndo faraja yangu zaidi, makocha wazao kuivusha Tanzania ni jambo la heri nafikiri, na nafikiri kila mtu atakuwa analifurahia hili.
Asante sana.
Nashukuru.